Mkisimama imara wakuu wa shule, kila shule itawaka na kila shule itang'aa. Ila mkiwa na chenga chenga hivi, kwa sababu unakuta wewe mkuu wa shule tayari mwalimu wa darasa anakudharau kwa sababu jana ulikuwa unavuruga hivi na juzi ulivuruga hivi. Kuna wenzangu na mimi wale ambao wakuu wa shule wanashtua sana, yaani anashtua mpaka network inakata, alafu mwalimu wa darasa anamuona. Sasa kesho akija kwenye kikao anakuwa yaani kipindi unazungumza anakumbuka jana ulipokuwa umekata, anakuwa yaani hakuangalia, anaangalia jana. Kwa hiyo tafadhali, wakuu wa shule, mkishachaguliwa kuwa mkuu wa shule, kuna jinsi ambavyo una behave, kuna jinsi ambavyo unasimamia, kuna jinsi ambavyo una argue. Sasa lazima uwe makini unapotaka kufanya kitu chochote kwenye nini, kwenye jamii ya watu, ili heshima yako iendelee kuwepo. Na ili umsimamie mtu lazima awe anakuheshimu. Kama hakuheshimu utamuongoza, haiwezekani hutamuongoza hata kubali. Tuendelee kushirikiana. Mimi ni mdau wa elimu, na kiukweli popote elimu inapotajwa huwa yani nakuta tu moyo wangu unafurahi, kwa sababu ni mdau wa elimu. Kwa hiyo nikikutana na mkuu wa shule, nikikutana na mwalimu, nikikutana na mwanafunzi, huwa namtreat kwenye saikolojia yangu na akili yangu tofauti na ambavyo naweza kumtreat mtu mwingine, muhasibu na vitu vingine na kadhalika. Kazi kubwa mnaifanya ya kuelimisha mtoto ambaye hajui. Unamwambia andika mbili, unamshikia na mkono unamwandikia, ukiacha anaiandika hivi, lakini hata ukasiriki. Unarudi tena unamuonyesha, unamuonyesha, kesho yake anakuwa na mwandiko mzuri. Lakini wakati mwingine sisi wazazi tunakuwa hatukulipi kitu kizuri, tunakusema tu hawafundishi, hawajui hata mazingira ulionayo ya kufundisha. Wanasema hii watu ni ovyo kabisa, wanakula mishahara ya bure. Wewe hayo usiyasikilize. Wewe chapa kazi, piga uwajibikaji, tengeneza timu yako ya walimu, wahamasishe kwa pamoja. Mkiingia asubuhi mnapiga maombi, alafu mnasema leo watoto wataelewa. Mkiingia darasani watoto wanaelewa. Hata hawakuelewa unapata courage ya kusonga mbele. Mimi kama MNEC ambaye nawakilisha Chama cha Mapinduzi, tutasimama, chama kitasimama na nyie bega kwa bega. Na ndio maana nikasema kwamba kuna changamoto unafikiri unayo ambayo MNEC anaweza akaifikisha mahala, akaiongelea mahala, akaiomba akawaomba sehemu fulani, nifikishie, nami naamini kwamba nitakusaidia kwa kadiri inavyowezekana.